Huwa tunazunguka zoni mbalimbali za matawi yetu ya Benki Kuu kuwajengea uwezo waandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha ili waweze kuchambua taarifa mbalimbali za Benki Kuu, waweze wanapoelewa sasa waweze kupata ufahamu pale tunapoelezea labda taarifa mbalimbali, tunataka kueleza labda kuhusu mfumuko wa bei, huwa tuna maana ya kitu gani? Kwa hiyo huku kutakuwa na terminology mbalimbali ambazo tutashirikiana hapa kuelezana, ili nyie mtakapopeleka zile taarifa kwa wananchi, mwe kama daraja ambalo litapeleka taarifa sahihi na kwa minajili ile ya Benki Kuu ambayo inapenda ifike kwa jamii, kwa sababu usipopeleka taarifa sahihi tutapotosha umma wa Watanzania, na wao wanaitegemea taasisi yetu ambayo ni Benki Kuu iweze kuwapelekea taarifa sahihi kupitia kwenu nyinyi waandishi. Kwa hiyo nia yetu ya kuwa nanyi hapa, mbali ya kujenga mahusiano ya karibu na nyie wanahabari, tunataka pia muweze kutambua terminology mbalimbali ambazo zinatumika katika masuala ya uchumi, fedha na biashara, ili mnapoandika taarifa zenu muwe na taarifa sahihi. Na vile vile kujenga mahusiano mazuri. Kuna wakati labda unaweza ukataka kuandika taarifa fulani, huwezi kujua data sahihi uzipate wapi. Kwa hiyo tutakuwa na watoa mada mbalimbali, unakuwa unajua kabisa, aha, kumbe tunaposema kusimamia mifumo ya malipo, Benki Kuu inahusika kiasi fulani. Tunaposema kusimamia mabenki na taasisi za fedha, Benki Kuu inahusika kwa upande huu.
Mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe na Iringa, ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo hazijatumika ipasavyo ili kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu. Fursa hizo ni pamoja na ardhi nzuri ifaayo kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, hali ya hewa nzuri pamoja na vivutio vingi vya utalii. Waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu mna nafasi ya kuziibua fursa hizo kwa kuzitangaza ili kuwavutia wawekezaji na watalii kufika katika mikoa hii na kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano, nyanda za juu kusini zina vivutio vingi vya utalii kama mbuga za taifa za Kitulo, Ruaha na Katavi ambazo hazipati wageni wengi wa ndani na nje ya nchi, pengine kwa sababu hazitangazwi ya kutosha. Mkidhamiria kubadilisha hali hii, mnaweza kuifanya kanda hii iwe maarufu kama ilivyo kanda ya kaskazini kwa masuala ya utalii. Aidha, hivi karibuni limeibuka zao la maparachichi ambayo yanahitajika sana, sio hapa nchini tu bali hata nchi za nje. Pamoja na zao hilo, hali ya hewa katika nyanda za juu kusini inaruhusu kilimo cha mboga mboga na matunda kwa soko la ndani na la nje. Kwa sasa nyanda hii imejaliwa kuwa na uwanja wa ndege mkubwa ambao unaweza kutumika kwa ajili ya kusafirisha mazao hayo kwenda nje ya mikoa hii na hivyo kuwaongezea wananchi kipato. Natoa wito kwa waandishi wa habari kutumia taaluma yenu kuhimiza wananchi kujishughulisha na kilimo cha mazao hayo na mengine kwa wingi ili kunufaika na fursa za masoko zilizopo. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mnachangia kuongeza uzalishaji hapa nchini, kuwafanya wananchi wajiongezee kipato kutokana na mauzo ya mazao hayo na kuliwezesha taifa kupata fedha za kigeni kwa mazao yanayokuwa yameuzwa nje ya nchi. Benki Kuu inapenda semina kama hizi zitumike kama fursa ya kuibua habari za kiuchumi zilizo katika maeneo yenu. Wananchi wanaposoma, kusikia au kuona shughuli za kiuchumi katika maeneo yao, wanahamasika kujiongeza kwa kufanya shughuli kama hizo au za aina hiyo kwa maendeleo yao na ya taifa letu. Ndugu wanasemina, pamoja na masuala ya shughuli za kiuchumi katika kanda hii, tunaamini kwamba elimu mtakayoipata kutoka kwa wawezeshaji wetu itawapa uelewa na uwezo mkubwa zaidi wa kuandika habari na makala mbalimbali kuhusu Benki Kuu ya Tanzania na masuala ya uchumi kwa ujumla. Mchango wenu unahitajika sana katika jitihada za Benki Kuu kuisaidia serikali yetu kufikia uchumi wa viwanda. Hivyo, habari, makala na mahojiano ambayo Mnayafanya yatachangia kuelimisha umma juu ya haki zao za msingi na wajibu wao katika maendeleo ya taifa lao. Ninapenda kuwahakikishia kwamba Benki Kuu itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari ili kuhakikisha taarifa muhimu zinazotakiwa ziwafikie wananchi kutoka kwenu zinawafikia. Ofisi yetu ya uhusiano wa umma na itifaki iko wazi wakati wote kuwahudumia, hivyo tutashirikiana nanyi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Aidha, wakati wa semina hii mtakutana na wawezeshaji wetu mbalimbali. Tumieni fursa hiyo kujenga mahusiano ili pale mnapokuwa na masuala yanayohitaji ufafanuzi muweze kuwasiliana nao. Baada ya kusema maneno hayo, ninapenda kutamka rasmi kwamba semina ya waandishi wa habari za uchumi, biashara na fedha ambayo imeandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa mwaka 2022 imefunguliwa rasmi.